Shikamoo baba.
Marahaba.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuwa leo niko hapa mbele yako baba.
Ehe.
Shukrani zote ziende kwako
Nashukuru.
kwa upako unaofanya, unaponya watu kiroho na kimwili.
Asante sana.
Mimi binafsi yangu nakupenda sana babangu.
Oh, asante sana, nashukuru.
Asante.
Nashukuru.
Naanza na kusema kwamba siamini leo hii kama nimeonana na wewe babangu.
Ah.
Imekuwa kama ndoto kwangu kwa sababu nilikuwa natabikia siku moja walau niweze kuonana ana kwa ana na wewe ili niweze kueleza yaliyo moyoni mwangu.
Ehe. Ndio.
Baba, mimi nimekuja hapa mbele yako Amber Rutty. Nimepitia changamoto nyingi sana ambazo baadhi zinajulikana mpaka binadamu wote, wananchi wote, yaani raia wote wanajua. Kuna changamoto zingine ninapitia ambazo zinakuwa private za kifamilia yangu. Baba, mimi nilikata tamaa sana maisha. Ilifikia mpaka kutaka kunywa sumu nijiue. Lakini nashukuru Mungu, kuna siku moja tu katika kupita mitandaoni, ile siku ambayo niliyokata tamaa, niliyosema kwamba leo nitaandika usia kwamba najiua mwenyewe kutokana na changamoto ninazozipitia zimenishindwa kunikabili. Baba, nilipita mtandaoni ile siku ilikuwa kama miujiza kwangu. Nikakuona wewe baba ukiongea maneno mazito sana kwamba hutakiwi ukate tamaa. Kila binadamu mwenye makosa, Mungu ndio mwenye kusamehe. Na haitakiwi binadamu kujihukumu mwenyewe. Kusema kweli babangu, ile siku ilinipa hamasa sana kukuona babangu GeorDavie. Yaani uliniponesha kimroho na kimwili.
Kweli.
Akili yangu ilibadilika. Baba, mimi niko leo hii hapa mbele yako Amber Rutty kama Amber Rutty. Wewe ndio ulionifanya mimi niishi hapa leo. Wewe ndio ulionifanya niendelee mpaka hawa watu wanione.
Kweli. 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 Kweli.
Samahani, naongea huko natetemeka kwa sababu yanayonisibu ni makubwa, yanayotokea ni makubwa. Narudi kwa ndugu zangu nyie mnaniona hapa. Wengi mnajua changamoto nilizozipitia na nilivyokebeliwa na watu wengi, binadamu walinikatisha mimi tamaa. Lakini naomba niwaambieni leo hii niko kwa ajili ya babangu GeorDavie. Yeye ndiye alinifanya niishi.
Kweli.
Baba, nakupenda sana.
Asante.
Sina kitu cha kukupa, na kuombea uishi maisha ya marefu sana ili uendelee kuwaponya wengine. Mimi umeniponya, umenitoa kwenye kifo. Lakini na imani ukiendelea kuishi duniani maisha marefu, utawaponya na wengine waliokata tamaa kama mimi.
Kweli, kweli.
Nakupenda sana baba.